Kwa upande wetu sisi wachezaji and me on behalf of my teammates ni watoe hofu kwamba sisi kama wachezaji tuko tayari kwa mchezo na kiakili na kimwili tupo sawa. Hivyo basi nipende kuwaambia kwamba mashabiki na pia uongozi wangu kuwa kesho watarajie mchezo mzuri kutoka kwetu.
Shida mtaki kuambiwa umuhimu wa mechi. Nafasi si nzuri kwenu, lakini tunafahamu ugumu ambapo mpinzani mnaenda kucheza naye. Kiakili imekaje hii kucheza na opponent ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kutumia nafasi ambazo anazipata?
Ni kweli umetangulia kusema kwamba pale zinapotangulia kuwa tunakutana na timu kubwa, sio swala la kukumbushwa kwamba nini tunapaswa kufanya. Kitu cha kwanza sisi kama wachezaji huwa tunafurahi pale tunapokutana na timu kubwa, kwani ni moja ya mechi ambazo sisi binafsi ni rahisi kujitangaza nje na pia ndani ya nchi yetu. So hivyo basi akili yetu huwa ina focus sana kufanya vitu vikubwa. Kwa hivyo huwa tunampunguzia mzigo mwalimu wetu kwa yale yote ambayo anakuwa ametuelekeza, inakuwa ni rahisi sisi ku catch up na kuweza kuyafanya katika mchezo. Tunakiri kwamba kwa sasa hatupo nafasi nzuri na The Young Africans wametoka kupata matokeo mazuri katika mchezo wao uliopita, lakini hiyo haina maana kwamba sisi tuna hofu kwamba na sisi yatatukuta yale yaliyotokea wenzetu. Hapana. My coach hapa ametoka kusema kwamba kesho watarajie changamoto kubwa kutoka kwetu, na hilo sisi kama wachezaji tunamwahidi mwalimu tutalisimamia.